Bora maisha gisi niko naona kama ungali kijana bro, kitu ya kwanza unapasha investir amo ni kuinvestire mkichwa wako, unasikia? Kwa sababu kichwa wako njo we, unasikia? Gisi mimi niko akielewa ko vitu ya mingi, gisi niko komala niko abielewa ufida musique siku zinakuya na niko naelewa action yenye utafanya, action utafanya leo ina determine kesho yako, ina determine kesho yako gisi itakuwa, unasikia? Make ukuwa kuinvestire mwakili yako kuuza vitabu, kama kuwa na uwezo wa mingi, unaweza kwanza kuuza vitabu ningine kile ile pesa yako kidogo kwa pata, usikimbilie kukula yote, kwa sababu ndio ko zote za kula muna kula ko zote za acha ziko sasa ni mbegu, Maana sasa ulipata 10,000, maana unapasha jikaza mwele 10,000 sishi yote na kuacha hata 2000 ama 3000, Itakuwa sa mbegu itenda zala zengine, unasikia? Me ukwa yote unaipata yote unaikula 20,000 yote unaipata unaikula 100,000 yote unaipata, unakosa investire bro, kwa sababu nishakielewa ingine kisi mtu wa kuo usiko tu mtu wa kuweka weka weka, a ile kidogo unapata, tafuta fasi kutetia kwenye itakuwa unajizalisha, unasikia? Na ingine kitu kwa jikaza surtout sana investire mwakili yako juu bia biko mwakili yako, content yeko mwakili yako na ndio itadetermine qualité ya vie yako. Unaona hii vyote tunozaka mamanguo, mabiato, mavazi, unasikia? Bile yote ndio ni vya bien binatusaidia, mais haupashe fanya accès sana kwa juu utakia fanya accès utakia kutana ushakuwa na mabiatu vingine vya uvale tena, unasikia? Pale unakia kutana juu gisi na kwaka gisi na kwa sasa mimi ningivala kiatu akose tu nisha kama ni hata ni kia mzuri nikishafanya nakyo mwaka moja, unasikia? Nazo tena ile kiatu na kwa gisi nilikuwa nakifurahia sana, haitakuwa ndio vile, unasikia? Inaweza kuwa tu basi tu ya kwanza tutamporiza megisi nilikuwa napenda sana, unasikia? Itakuwa ndio vile. Ndio maana kukwambia jikaze sana investire mka akili yako juu vitu utatia mkichwa wako vitabakia milele, unasikia? Kitabu yoliuza ukisoma panda un mois, unasikia? Panda un mois ama panda inanuku unasoma ile kitabu unairudilia juu ukirepete mzuri inakuingia mwakili bro, ile content ile kitabu sote yaplike maisha yako inabadilika, unasikia? Na ingine kitu unapaswa kuwa sana mtu sana wa kutia sana vitu vya education yo utie mbele juu kukuwa na information na education inasaidiaka mtu gisa ataendelea na zongea, ataendelea na songa mbele kupitia maisha yake. Mokoko pale vile kila kidogo tu unapata unakimbilia kuuza vitu vyenye vya kuenjoy vya kufurahia bro, unapenda ujicompare na wengine bro. Maisha, ujue maisha yako ni yako wewe mwenyewe, amtejue ishi watu wawili, unasikia? Na pesa utakuwapata ni yako, amtejue ishi watu wawili. Wapili akikuya maana anakia kutosha kulule luluko kwako, unasikia? Ndio wanakwambiaka batu wote wanajuaka ganye pesa, me mtu mwenye atawakiana mwenye atakeep pesa na ndio matafaulu maisha, unasikia? Ndio kisiko vile leo tu nijisikia tu ile idea naona intokee kwa sababu niko naona ba mingi, Wakutana kwa wafanya kazi ya kuvunja mwili, unasikia? Soit uko natumika mu restaurant, soit we unabeba mizigo, soit we unashinda kubarabara uko unaisha mainite, soit we gisi uko pale vile unakuwa uko na faya marodage, we uko pale vile unakuwa uko na create hivi ya ba hivi sasa ya create hivi ya kujenga, unasikia? Una create pale vile unachapia mtu nyumba ama unamjengea karto shule, mtu anakulipa sha nenda ande iuzishia ba architecte wanakia wanaibeba nani mako kwa fa zile kazi za vile, unasikia? Kazi yenye mpaka utoke kwenye huko njo uende upate pesa bro. Kwa hivyo mpasha kuwa attention na ile pesa uko agusa juu uko naigusa kisha so unaanza ikula, unasikia bro, hakuna kutendea nyuma. Utaka kutana kwa bavio yuko na maventa biko na maventa mukazi biko na masekanta via ashakuwa na masekanta ashakuwa na experience ya venta ya kazi nole vio anataka kutana iko soit convoyeur soit angali taximene mais kia kutana sa zile siku zote alikuwa fani na kwa gari me.
Utakia kutana sazima alikuwa anazungula sazima sasa, alikuwa jeune ndio alikuwa jitahidi na keep pesa, mais alikuwa jua kisi ya kuziinvestire na soit tena zingine majukumu inakuya ku unasikia majukumu ya familia sasa inakuwa anakuwa na bibi na watoto na mwingine mtoto anaongezeka, naona hata niseme niache hii kazi ndakula mwai, batoto yangu batakula mwai, bibi yangu bitakuwa unasikia. Nitaki ukingali jeune pale vile kidogo tu uko napata, ukuwe napiga, ukuwe naangalia long term, unasikia, angalia pesa nikiinvestire sai bo tuone hii nane deza kama ningeinvestire 200,000 après hii nane hii 200,000 tena niletea hata 20,000 ama 30,000, unasikia. Ndio sababu ile mtu anapigaka yo pika tete za jizalisha, kama unajua hapa hivi hii mois deux mois, na tena kama uko uko na pesa usikimbilie kwenda faa tu kila kitu, unasikia. Ushakuwa na pesa yako ikalalisha fasi moja kichwa, omba Mungu akupatie maarifa, unasikia. Tafuta batu watakushauria juu ya gisi utainvestir lare yako, usizitie ovyo. Juko mtu mwingine ndio mwanazijua zikipa na zikipa na.